Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa viti maalum mkoani Kilimanjaro amemshangaa Rais Samia Suluhu Hassan. Mbunge huyo wa viti maalum kutokea mkoani Kilimanjaro, Mheshimiwa Esther Edwin Maleko, amesema hayo kwenye mahojiano na vyombo vya habari akiwa mkoani Kilimanjaro. Amesema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wana Kilimanjaro umetushangaza, tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unazoendelea kuzifanya kujenga msingi imara wa maendeleo ya taifa letu kiusalama na kiuchumi. Tunajua atakuja tena ziara ya kikazi, tumueleze na mengine tunayohitaji msaada wake, mama yetu Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kulivalia njuga swala la utalii. Tumekuwa tunapoteza fedha nyingi sana kwa ufinyu wa taarifa vivutio vyetu vya utalii kutotangazwa kwa nguvu na kimkakati kama unavyofanya wewe. Hii filamu itakuwa ya kwanza na ya mfano duniani kwa marais wote. Hongera kwa wazo kuntu, uzalendo na utayari kuwa kulipigania taifa letu la Tanzania. Mosi, ukweli rais wetu ameziona changamoto na mapungufu mengi katika mnyororo wa usafirishaji watalii angani na nchi kavu, bei zisizo rafiki na miundombinu hafifu, na imani kubwa kazi yake Mheshimiwa Rais inaenda kujibu na kutibu hayo mapungufu na kuongeza hamasa ya utalii wa ndani na nje ya nchi kama alivyoongeza ndege nyingine mpya. Pili, kazi yake Mheshimiwa Rais itapelekea kuboresha viwango na hadhi za hoteli zetu pamoja na huduma za kihoteli, hasa katika viwango vya chakula na ukarimu wa lugha na uaminifu kwa wote waliopo katika mnyororo wa kuhudumia watalii hapa nchini. Tatu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza ahadi aliyoitoa katika hotuba yake kwa Watanzania bungeni tarehe 22 mwezi wa 4 2021, ukurasa wa 20 ulisema atatilia mkazo mkubwa katika sekta ya utalii. Kweli tunaona unatenda, tunakupongeza sana mama wa Tanzania. Hatuna budi kumuunga mkono mama katika vita hii ya kujenga uchumi wa taifa letu. Maleko amefafanua kuwa kwa kweli utalii umekuwa chachu ya maendeleo katika taifa letu binafsi, na kusihi usirudi nyuma wala kusita na kukatishwa tamaa na watu kwa kauli au matendo. Mti wenye matunda ndiyo hupondwa, nawe songa mbele kama Joshua mpaka nchi yetu ya ahadi Tanzania mpya, salama na Samia. Utalii Tanzania umeajiri zaidi ya watu milioni 4. Watu zaidi ya milioni 1.1 wanakuja nchini na waliingiza dola bilioni 1.9 kwa mwaka 2015 hadi kufikia mwaka 2019 walifikia watalii milioni 1.5 ambao waliingiza zaidi ya dola bilioni 2.6 katika pato la taifa. Kwa mwendo huu mama yetu umeupiga mwingi, tunaenda kupata pesa zaidi na zaidi. Hongera sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Iron Lady, jabali la Afrika, kielelezo na balozi wa wanawake makini duniani. Dunia ya leo lazima tuwe na digital tourism market strategy. Utandawazi na teknolojia tuitumie kikamilifu kuitangaza nchi yetu kiutalii na kuvutia wawekezaji, na hili naona umeliona rais wetu. Mama yetu Rais Samia ameendelea kupambana kuhakikisha ilani ya CCM aliyoinadi na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli inatimia, akiwa sasa ndiye mwenyekiti wetu hodari. Leo tunashuhudia kila miradi SGR, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa madaraja, meli, vivuko, elimu bila ada, ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati, barabara za lami na moram bilioni 1.5 kila jimbo, vifaa tiba vya miradi ya maji, kukuza uwekezaji na kadhalika. Vyote vinaendelea. Hakika mama kasema kazi iendelee na tunaona inaendelea. Tuache nongwa, mama unaupiga mwingi kinoma noma. Wenye wivu wajinyonge tu kwa kweli. Tutazikana, acha kazi iendelee kunusuru umaskini wa watu wetu, na Mungu atatusaidia kwa jitihada njema hizi. Pia niwaombe sana wananchi wa Tanzania, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, taasisi, wasanii, tumuunge mkono rais wetu katika kampeni yetu ya kuimarisha utalii na uchumi wa wana Kilimanjaro kwa maslahi ya uchumi na amani ya taifa letu. Tumuunge mkono rais wetu.
Tumuunge mkono rais wetu, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Jaji Mkuu na uongozi wote wa mahakama na taasisi zote za serikali. Tushirikiane kuinua Tanzania yetu juu na kupigania wanawake, watoto na wanyonge ili kuimarisha na kudumisha uchumi, amani na muungano wetu, uzalendo na utaifa. Namuomba Mheshimiwa Rais wetu apatapo nafasi tena atukumbuke Kilimanjaro, atuangalie wanawake wa Kilimanjaro, tujumuishwe zaidi katika fursa za ajira, nafasi katika sekta ya utalii, turahisishiwe na atusaidie tena upatikanaji wa mikopo kwa wajasiriamali, msaada katika sekta ya afya, upatikanaji wa maji safi na salama, pamoja na elimu na semina kwa wakina mama, kufungua fursa zaidi za wanawake, kwani wakimsaidia mama tumekomboa familia nzima, jamii na taifa, alisema Esther Maleko mbunge, na akamalizia kwa salamu na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.